Watu wa mtaa wa Chatembo walimfahamu kijana mmoja mwenye sura ya kupendeza ajabu. Kila aliyeona tabasamu lake alitamani kukaa naye muda mrefu. Aliitwa Damas. Hakuwa fundi wa kawaida wa urembo, bali alikuwa hodari sana katika kupaka rangi za kucha na kuzitengeneza. Mwanzoni mwa safari yake, Damas hakuwa na chochote zaidi ya ndoto moja kubwa. Alitamani siku moja afungue saluni maridadi yenye kung'aa katikati ya mtaa wa Chatembo, saluni ambayo ingejaa wateja kila saa. Lakini moyoni mwake alijua kitu kimoja: saluni za kawaida hazikuvutia wateja kwa wingi. Hivyo akabeba wazo la siri, akitamani pindi atakapofungua saluni yake iwe tofauti, iwe na mvuto wa ajabu, mvuto ambao ungewalazimisha wateja kumiminika kwake bila kuacha nafasi tupu. Damas akaenda kwa mganga maarufu kijijini. Alisimama mbele yake kwa unyenyekevu, akafichua ndoto yake ya kufungua saluni kubwa yenye kuvutia wateja wengi. Mganga alimtazama kwa macho ya giza, kisha akamwambia kwa sauti nzito na ya kutisha, "Saluni yako haitawahi kujaa wateja bila damu ya siri. Ukikubali kula kucha za wateja wako kila siku, utakuwa na mvuto wa ajabu, na kila atakayekuja kwako hatoweza kukwepa kurudi tena." Maneno hayo yakamgonga Damas kama radi, lakini tamaa yake ikawa kubwa zaidi kuliko hofu yake. Damas alitii wazo hilo. Damas hakubaki kuwa fundi mdogo tu wa vichochoroni. Alifungua duka kubwa na zuri katikati ya mtaa wa Chatembo, duka lililong'aa kwa taa za rangi na mapambo yaliyovutia macho ya kila mpita njia. Kila siku asubuhi kulikuwa na foleni ndefu ya wateja waliotaka huduma zake. Wanawake, mabinti walijazana humo, kila mmoja akitaka kupakwa rangi na kukatwa kucha na fundi huyo mwenye mvuto wa ajabu. Hapo ndipo jina la Damas likaanza kuwa gumzo la mtaa mzima. Wanamtaa walishangazwa na maarufu wake ulivyokuwa ghafla. Wanawake kutoka maeneo ya mbali walimiminika dukani kwake. Hata wale waliokuwa na hela kidogo wakabana matumizi yao kuhakikisha wanapita kwa fundi huyo. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri ya kutisha. Kila alipomaliza kazi ya kukata kucha zilizozidi na kupaka rangi, Damas hakuwahi kutupa zile sehemu ndogo za kucha alizokusanya. Aliweka kwenye kikasha kidogo cha mbao, akifunga vizuri, kana kwamba ni kwa ajili ya kutupa baadaye. Kila siku, kuanzia asubuhi mpaka jua linapozama, Damas alikuwa akifanya kazi kwa tabasamu lisiloisha, akiwahudumia wateja wake kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini siri kubwa ilijificha nyuma ya kazi hiyo. Na baada ya mteja wa mwisho na kufungua saluni yake, Damas hurudi nyumbani kwake, kisha huchanganya kwa pamoja kwa makini kila kipande cha kucha alichokuwa amekata kwa siku nzima. Na kila siku alijikuta na ndoo ndogo lita 10 iliyojaa kucha tupu za wateja wake. Hii ilikuwa ni siri ya kutisha ambayo Damas pekee ndiye aliyejua. Damas aliwasha mshumaa wekundu, kisha aliweka kucha kwenye sahani na kuanza kula kucha hizo moja baada ya nyingine. Meno yake yalivyokuwa yakisaga vipande hivyo vidogo, macho yake yalibadilika kuwa mekundu kwa sekunde chache, kisha kurudi kawaida. Kila alipokula, nguvu mpya zilimiminika mwilini mwake. Alijihisi kama anaongeza umri wa kuishi na kama roho za wale waliowahi kukatwa kucha zao zilikuwa zikimtii. Hakuna aliyewahi kugundua siri hii. Kwa muda mrefu, Damas alijihisi amani na furaha kuishi hivyo. Lakini siku moja, jirani mmoja mzee aitwaye Mama Ngina alimuona Damas kwa bahati mbaya pitia dirisha wakati anarudi katika safari zake. Mama huyo hakuamini macho yake. Lakini mama huyo kesho yake palipokucha akawaambia watu, kila mtu akacheka, wakisema ni ndoto za wazee. Hata hivyo, mambo yakabadilika pale baadhi ya wanawake waliokata kucha zao kwa Damas kuanza kulalamika.
Nimekuwa dhaifu ghafla, ninapata ndoto mbaya kila usiku. Naona kama kuna mtu anakula vidole vyangu. Nimeanza kuumwa bila sababu.
Tetesi zikaanza kuenea taratibu, lakini bado mvuto wa Damas, sura yake na huduma zake nzuri vilifanya wengi kufumba macho. Na hapo ndipo msiba wa kwanza ulipotokea. Wiki 2 baada ya kifo cha ghafla cha mwanamke mmoja aliyekata kucha kwa Damas, mtaa ulitikisika. Watu walihusisha kifo chake na ajali ya kawaida, lakini wale waliokuwa wakimfahamu walisema mara ya mwisho alisema kuwa amekuwa akiota ndoto mbaya zikionyesha mtu asiyejulikana anakula vidole vyake kila siku. Woga ulianza kuenea taratibu. Baadhi ya wanawake waliokuwa wameshakata kucha zao kwa Damas walilalamika kuumwa bila sababu, kuota ndoto zinazofanana, ndoto za kucha zao zikiliwa na mtu asiyeonekana usoni. Wateja wengi walianza kuihama saluni ya Damas taratibu. Kila mmoja alihisi kuna kitu kisicho cha kawaida kinachoendelea humo ndani. Ilionekana kana kwamba mvuto wa Damas haukuwa wa kawaida, bali ni mbinu za kichawi alizokuwa akizitumia kuwashawishi wateja wake kurudi tena na tena. Harufu ya hofu ikaanza kuzunguka mtaa mzima, na saluni ambayo iliwahi kujaa wateja sasa ilianza kusalia tupu, ikiacha siri nzito ikining'inia angani. Mitaani, tetesi zikaanza kutapakaa kama moto wa kifuu. Wazee walinong'ona vibarazani, vijana walijadili vichochoroni, na akina mama walibishana sokoni. Kila mmoja alikuwa na kauli yake, lakini sauti zote zilielekea mahali pamoja. Damas si fundi wa kawaida, anatumia uchawi kuvuta wateja wake. Baadhi walidai walimwona akizungumza peke yake usiku, wengine wakasema walishuhudia mwanga mwekundu ukimulika ndani ya saluni yake. Kadri maneno hayo yalivyoongezeka, hofu ikazidi kutanda na jina la Damas likageuka kuwa kivuli kizito kilichotetemesha mtaa wa Chatembo. Miongoni mwao alikuwepo msichana jasiri anayeitwa Manka. Tofauti na wengine, hakukimbia. Alianza kufuatilia tabia ya fundi huyo. Aligundua kuwa kila siku baada ya kazi, Damas hufunga duka lake mapema, hubeba kisanduku cha mbao na kuondoka haraka nyumbani kwake. Manka akaamua kumfuatilia. Siku moja alipomfuata kwa mbali, aliona mwanga mwekundu ukimulika ndani ya chumba cha Damas. Aliisogea kidogo, akashuhudia kupitia ufa wa dirisha Damas akila kucha kwa pupa, huku akitabasamu kama aliyepagawa. Manka alitetemeka mwili mzima. Alijua siri hiyo ikibaki ndani yake, wengi zaidi wangeumia, lakini aliapa moyoni mwake, nitamfichua huyu kijana hata kama itanigharimu maisha yangu. Tetesi zikaanza kusambaa haraka, wateja walipungua, lakini Damas hakuwa tayari kupoteza. Badala yake alianza kusema, huduma ni bure sasa, njoni mkakwe rangi, mkate kucha zenu bila kulipa hata senti moja. Na kwa tamaa ya bure, watu wachache walirudi na madhara yalizidi. Mtaa mzima ulianza kugawanyika. Wapo waliomwamini Manka wakisema Damas ni mchawi wa kucha, lakini wapo walidhani ni wivu tu kawaida, wakimsema Manka kama muongo. Damas aliendelea na hila zake. Siku moja alitengeneza matangazo makubwa, akapachika mabango mitaani: huduma ofa ya bure kwa wote, kucha safi, rangi maridadi, hakuna malipo hata senti moja. Wanawake waliokuwa na tamaa ya urembo wakaenda, na wale waliokwenda walirudi wakiwa dhaifu zaidi, wengine wakiuma ghafla. Lakini sasa jambo lilizidi kushangaza. Baadhi yao walipotea kabisa bila kuonekana tena. Polisi walipochunguza na kusearch saluni kwake, hawakupata ushahidi wowote. Damas alijua kuficha nyayo vizuri. Baada ya polisi kumfuatilia kwa ukaribu, Damas akastuka sana. Usiku ule polirudi nyumbani, akafungua chumba chake cha siri na kutazama yale makasha na ndoo ndogo zilizojaa kucha alizokuwa amezikusanya kwa muda mrefu. Moyo wake ulibisha kwa kasi, akijua endapo zingekutwa humo zingekuwa ushahidi mkubwa dhidi yake. Kwa hofu na wasiwasi, akaamua kuzitoa zote nje usiku wa manane na kwenda kuzimwaga msituni, akitumaini kwa kufanya hivyo angepoteza ushahidi wa siri yake ya kitisha. Lakini Manka alikuwa makini. Aliamua mfuatilie zaidi Damas. Katika harakati zake, siku moja alimwona Damas akibeba mifuko ya plastiki usiku akienda upande wa msitu. Manka alikuwa anamfuatilia msituni. Basi alijificha akashuhudia Damas akichimba shimo kubwa kiasi.
Kisha akifungua mfuko akamwaga mabaki ya kucha, damu iliyokauka na mifupa midogo midogo ya ajabu. Sasa haikuwa siri tena kwake. Manka aliogopa sana. Lakini kesho yake mapema alienda kutoa taarifa polisi na kuwapeleka polisi mpaka sehemu aliposhuhudia tukio. Lakini hakukuwa na ushahidi wowote wa kuonesha kuna shimo lilichimbwa, na walipojaribu kufukua hawakupata ushahidi wowote ule. Huyu hakuwa binadamu wa kawaida. Lakini pamoja na kukosekana kwa ushahidi, uvumi huo ulitikisa mtaa wa Chatembo na wateja walikata kabisa kwenye saluni ya Damas. Hofu ilienea kote, hakuna aliyeendelea kumtembelea Damas. Saluni yake kawa tupu. Wateja wake kuanza kumkwepa na polisi kumfuatilia kwa siku kadhaa. Damas akajikuta hana pa kukimbilia. Hofu ikamjaa moyoni, akadhani suluhisho pekee ni kurudi kwa mganga wake ili pate msaada wa siri mpya. Usiku moja akaondoka kwa haraka kuelekea kijijini kule alipomkutana naye mara ya kwanza. Lakini alipoingia akakuta kaburi jipya mbele ya nyumba ile gazi. Kijana mmoja alimwambia kwa sauti ya huzuni, mganga huyo alifariki miezi miwili iliyopita. Maneno hayo yakampiga Damas kama baridi kali. Akaelewa ghafla kwamba sasa amebaki peke yake, amenaswa na makubaliano aliyoyafanya mwenyewe bila mtu wa kumsaidia. Kwa mara ya kwanza kijana huyo anza kudhoofika, uso wake ulianza kubadilika, macho yake yakawa mekundu muda wote, harufu mbaya ilianza kutoka mwilini. Kwa kukosa kucha hizo, alijua nguvu zake zinatokana na kula kucha za wateja. Bila hizo alikuwa akifa polepole. Usiku mmoja alitoka barabarani kama mwenda wazimu, akiwafuata wanawake waliokuwa wakitembea. Wote walikimbia kwa kipiga kelele. Damas alizidi kupoteza hadhi, sasa akionekana kama kiumbe wa ajabu anayewinda watu. Watu wakamzomea hadharani, wakamfukuza kila alipoonekana. Hakukuwa tena na mtu wa kumkaribia. Alipojaribu kutoa huduma tena, hakuna aliyejitokeza, hakuna aliyeingia dukani kwake. Njaa ikamlaa, nguvu zikamwisha. Damas alipokuwa akidhoofika, akabaki peke yake chumbani na mshumaa wake mwekundu. Alikuwa akitetemeka kwa kukosa kucha. Aliangalia mikono yake mwenyewe kwa mara ya kwanza, akawa na mawazo mabaya: nikate kucha zangu mwenyewe, nizile kwa pupa. Alianza kukata kucha zake kidole kimoja baada ya kingine, akila kwa pupa, lakini kila alipokula maumivu makali yakamvaa, ngozi yake ikichubuka zaidi, damu ikimwagika. Lakini tamaa haikumruhusu kuacha. Alikata zote. Hatimaye akabaki akilia, mwili wake ukianza kuyeyuka kana kwamba anachomwa kwa moto usioonekana. Sauti za roho za waliowahi kukatwa kucha zao zikaanza kumzunguka zikimwambia, umeishi kwa damu yetu, sasa utakufa kwa njaa yetu. Usiku huo huo Damas akafa kifo cha kutisha, mwili wake ukayeyuka na kuwa majivu meusi. Watu wa mtaa hawakumwona Damas kwa masiku kadhaa hadi walipoamua kumfuatilia nyumbani kwake na kukuta majivu sakani. Hakukuwa na mtu tena. Na tangu siku hiyo walikubaliana, kamwe hatutakata kucha zetu kwa fundi tusiyemjua vizuri. Na jina la Damas likawa simulizi ya kutisha lililosimuliwa kizazi hadi kizazi kama funzo la kuwa makini na watu wanaojificha nyuma ya tabasamu.